Naamini kwamba tutaendelea kufungamanisha uwanja huu na uchumi katika mkoa huu wa Arusha, lakini pia katika mikoa ya jirani. Niwahamasishe wananchi kuona kwamba uwanja huu ni wao, hivyo shughuli za kiuchumi ziweze kufungamanishwa haraka na uwepo wa uwanja huu, lakini vile vile wadau mbalimbali ambao wanajiandaa kwa ajili ya kutumia uwanja huu waje kuona uwanja ulivyo, lakini vile vile kuandaa mikakati mbalimbali ya kufanya biashara, ya kukuza uchumi, lakini vile vile vipaji katika eneo hili la mkoa wa Arusha na mikoa jirani. Kasi ya ujenzi kwa kweli inatoa matumaini makubwa sana. Tunaamini kwamba itakamilika kabla ya muda, na sisi tutaendelea kusimamia, kufanya ukaguzi na kuhimizana na kushirikiana pamoja na mjenzi na msimamizi wa uwanja huu kuhakikisha kwamba tunakamilisha kazi hii kama ilivyopangwa, na ndio lengo la serikali. Kukamilika kwa haraka kwa uwanja huu na mapema kabla ya muda uliopangwa ni jambo zuri, kwa sababu pia linawafanya wananchi wetu kujiandaa, kuona kwamba miundombinu umekamilika na wao wako tayari kwa ajili ya matumizi, lakini vile vile hata kutoa imani kwa wadau wetu wa ndani na nje ya nchi kuona kwamba viwanja hivi viko tayari wao kuweza kuja kutumia, lakini vile vile kuja kushirikiana nasi katika kuendeleza sekta ya sanaa na michezo nchini.
Hiki ndio kitovu cha utalii, njooni muwekeze, kwa sababu uwanja utakuwa hauna maana huu kama utakamilika alafu kuna barabara tu za kuingia uwanjani na kutoka kwenda kutawanyika mitaani. Tunategemea tuone maeneo ya utalii huko pembeni, sehemu za vyakula, hoteli nzuri zinajengwa kuzunguka hapa, watu wa nyumba zile za kupanga zinaitwa B&B zinajengwa huko pembeni, watu wa kuonesha vinyago hapa waje tuone sehemu za watu watakazopita, sio tena mtu anakwenda kununua vinyago kwenye vumbi. Wao ni sehemu zimetengenezwa vizuri za kupata bidhaa mbalimbali, zile souvenir za kutoka Tanzania. Ndio tutaona thamani halisi ya huu mradi.
Jambo jema kwamba uwanja huu unakuwepo katika mji ambao ni kitovu cha utalii katika nchi yetu, na michezo hii ambayo inakuja hapa ni michezo ambayo itatuonyesha Tanzania dunia nzima tutambulika kwa kutumia michezo hii, lakini pia ni jambo ambalo linaendana na sera yetu ya nchi ya kujitangaza. Kama unavyoona mama alifanya Royal Tour ile, kwa hiyo hii ya sports tourism ni sehemu ya Royal Tour nyingine kwa upande wa michezo. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba sisi kwa upande wetu kama shirikisho kutengeneza vijana ambapo katika industry ya michezo hasa mpira wa miguu ni industry ambayo iko stable. Hata wakati kulipokuwa na mtikisiko wa uchumi bado unakuta kwenye soko la uhamisho wa wachezaji, mishahara ya wachezaji bado ilikuwa ni mikubwa.